Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Viongozi 44 wa Afrika wachukua hatua za kwanza katika kufikia mkataba wa soko huru. Shambulio la roketi nchini Syria lasababisha vifo vya zaidi ya watu 30 mjini Damascus. Furaha na nderemo kwa familia baada ya kurejea kwa mabinti waliotekwa nyara nchini Nigeria. Na katika habari za michezo usiku huu, draw ya kukata na shoka inaendelea. Wydad Casablanca unawaona hapo ndani ya 16 bora kutetea ubingwa wao. Tutasikia nani atacheza na nani ngazi ya makundi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Nchi za Kiafrika zimesaini makubaliano ya kuwa na eneo huru la kibiashara barani humo. Makubaliano hayo yamesainiwa leo mjini Kigali nchini Rwanda. Yamefanyika wakati mkutano wa 11 wa Umoja wa Afrika kuhusu biashara barani Afrika. Mwenyekiti wa Tume ya Afrika Musa Faki Mahamat alikabidhiwa makubaliano hayo kisheria katika sherehe maalum. Nchi 40 zimetia saini. Baada ya kutia saini, makubaliano hayo yatakabidhiwa kwa serikali za nchi hizo ili zikaidhinishwe rasmi kwa mujibu wa sheria za nchi husika. Mwandishi wetu Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Of integration for this great continent.
Ni mkutano wa 10 katika kilele cha Umoja wa Afrika kufikia malengo yake kibiashara. Wakuu wa nchi za Afrika na wafanya biashara wakubwa kutoka barani kote wamekutana Kigali. Zaidi ya nchi 40 za Kiafrika zimesaini makubaliano ya kuwa na eneo huru la kibiashara na itifaki ya uhuru wa kutembea kati ya nchi za Afrika. Ni makubaliano ambayo yanatoa upenyo na mtazamo mpya wa kibiashara. Kiongozi kinara katika makubaliano haya ni Rais wa Rwanda Paul Kagame.
The promise of free trade and
Ahadi ya kuwa na biashara huru na uhuru wa kutembea ni mafanikio kwa Waafrika wote. Hii si tu sherehe ya kusaini makubaliano. Makubaliano ya leo ni muhimu sana tunapochukua hatua muhimu inayofuata katika safari yetu kuelekea kuipata Afrika tunayoitaka.
on our journey towards the Africa we want.
Lakini si nchi zote zinakubaliana moja kwa moja na mpango huu unaolenga kuongeza biashara huru kati ya Waafrika na mahusiano ya Waafrika wenyewe. Afrika Kusini na Nigeria zenye uchumi mkubwa kabisa barani hazikusaini.
If Nigeria doesn't join, it will have an
Ikiwa Nigeria haitajiunga, lazima tutakuwa na athari bila shaka. Ina watu milioni 190, ina uchumi mkubwa. Kwa hiyo tunatumai Nigeria haitajitoa kabisa.
Makubaliano haya yanaunda eneo huru la biashara ya thamani ya dola trilioni 3 barani Afrika, bara zima likiwa na idadi ya watu bilioni 1.2. Hata hivyo, imechukua muda mrefu kwa nchi hizi kufikia hatua hii, licha ya bara lenyewe kuwa na utajiri mkubwa wa rasilimali za asili na rasilimali watu. Baadhi ya wachumi wana hofu kuhusu uzalishaji wa bidhaa.
One of the challenges for intra-Africa trade is the fact that
Moja kati ya changamoto za biashara barani Afrika ni kwamba nchi nyingi Afrika zinatengeneza bidhaa kidogo sana za viwandani. Kumekuwa na swali la lini tutaanza kuuza bidhaa zetu? Ikiwa mengi tunayofanya ni kutoa malighafi tu na zaidi huduma kama ilivyo desturi kwa zaidi ya miongo miwili iliyopita.
Hatua ya Umoja wa Afrika huenda ikatoa matokeo mazuri kibiashara na kubadili hali ya maisha ya watu. Ni kwa namna gani makubaliano haya yatakuwa halisi kwa Waafrika kwa ujumla ni suala la kusubiri na kuona. Zawadi Machibya, BBC.
Na tuangalie kwa undani hatua hii ina maana gani kwa Afrika. Viongozi wa Afrika wanatia saini mkataba mkubwa wa biashara huria. Je, ndio kuashiria enzi mpya ya ufanisi wa nchi za Kiafrika? Pengine, ingawa si lazima iwe hivyo, lakini inaweza kuwa ndio mwanzo wa jambo kubwa. Mkataba huu unaitwa Eneo la Biashara Huria la Bara la Afrika, kwa kifupi ACFTA. Hii ina maana kuwa nchi zote zinakubali kujaribu kufanya biashara zaidi zenyewe kwa zenyewe, zikipunguza vipingamizi kama vile ushuru wa forodha.
Kwa hiyo, kwa nini wanakubaliana hivyo? Kwa kweli nchi za Kiafrika hazifanyi biashara sana zenyewe kwa zenyewe. Katika bara la Afrika, 70% ya biashara inafanyika ndani ya bara hilo. Katika bara Asia ni zaidi ya 50%. Lakini katika bara la Afrika ni 16% tu ya biashara inafanyika baina ya nchi za Afrika. Eneo la biashara huria limekusudiwa kuongeza idadi hiyo huku ikianzisha ajira na fursa zaidi. Inaweza kuwa hatua muhimu, ingawa mambo bado hayajaiva sana. Uwezekano unabakia wazi wa maingiliano kamili ya uchumi wa nchi za Kiafrika, huku watu, bidhaa na huduma zikienda bila pingamizi lolote, kama vile jinsi muungano wa nchi za Ulaya unavyofanya kazi. Lakini utaratibu huo ulichukua miaka 50, ulikuwa na vikwazo vichache zaidi, na hapa hatuzungumzii kuhusu muungano wa kisiasa. Matatizo ya usalama na miundombinu mibaya vinafanya biashara kuwa ngumu zaidi. Ukubwa tu wa Afrika na idadi ya nchi vinafanya kufikia makubaliano kuwa kazi ngumu. Siku kadhaa tu kabla ya kusaini mkataba, Nigeria iliamua kutosaini mpaka hapo itakapokuwa imeshauriana na makampuni ya kibiashara na vyama vya wafanyakazi. Lakini kama mkataba huo utaweza kufanya kazi, uwezekano wa kupatikana faida kubwa ni mkubwa. Kufikia hatua hii huenda kumechukua miaka mingi ya majadiliano, lakini kazi hasa karibu inaanza. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na hatua hiyo kubwa kabisa ya kihistoria, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, mkataba huo wa soko huru Afrika. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kumekuwa na ghasia katika bunge la Kosovo, huku wabunge wa upinzani wakirusha mabomu ya machozi ili kuvuruga uidhinishaji wa mkataba wa mpaka na Montenegro. Wabunge kadhaa wa chama kinachopigania kujitawala wamekamatwa. Wanapinga makubaliano yaliyofikiwa mwaka 2015 ambayo wanasema yatapunguza kimakosa hekta 8,000 za ardhi ya Kosovo kwa Montenegro. Muungano wa Ulaya umefanya kuwa ni sharti la kuidhinisha makubaliano hayo ili kuruhusu viza za usafiri kwa raia wa Kosovo katika nchi zinazounda Schengen. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kuwa imesaini mkataba wa makubaliano na kampuni moja ya Dubai kujenga bandari katika pwani ya bahari ya Atlantiki. Waziri wa mawasiliano Jose Makila amesema kampuni ya DP World itamiliki 70% ya hisa katika bandari hiyo, ambapo serikali itakuwa na asilimia iliyosalia. Bandari hiyo itachukua karibu miaka 3 kujengwa kwa gharama ya zaidi ya dola bilioni 1. Kwa miaka kadhaa Kongo imekuwa ikitaka kujenga bandari kwenye eneo lenye umbali wa chini ya kilomita 50 kwenye ukanda wa pwani yake. Polisi mjini Texas nchini Marekani wanasema wanaamini mlipuaji wa mfululizo wa mabomu yaliyofanyika mwezi huu amefariki dunia. Polisi wanasema alijilipua ndani ya gari wakati akifukuzwa na polisi. Afisa mmoja wa polisi alifyatua risasi kwa mshukiwa huyo. Mtu huyo mzungu mwenye umri wa takriban miaka 20. Watu 35 wamekufa katika shambulio la roketi lililofanywa katika mji mkuu wa Syria, Damascus. Televisheni ya taifa inasema roketi hiyo ilifyatuliwa kutokea eneo la waasi lililozingirwa la Ghouta Mashariki. Shambulio hili limetokea huku shirika la uzuiaji wa silaha za kemikali likisema linachunguza shutuma zaidi kuwa gesi ya sumu inatumiwa katika mapigano. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Haya ndiyo matokeo ya shambulio la roketi katika mji mkuu wa Syria, Damascus, kwenye eneo linalopendwa sana kunakouzwa na kununuliwa bidhaa.
Shambulio hili lilikuwa la kulipiza kisasi dhidi ya jeshi. Watoto wamekufa na wengine wamepotea. Shambulio hili halisameheki.
Katika hospitali ya eneo hili hali iko wazi. Ilikuwa kabla ya siku ya mama hapa, Mother's Day. Binti ya Ilham alikwenda kumnunulia mama yake zawadi. Hakurejea tena.
كان في عندنا ارتقاء ل 35 شهيد مباشرة نتيجة للإصابة الغادرة هي والحاقدة، بالإضافة ل 35 حالة طبعا راجعت المشفى، وكان في عندنا بعض الحالات الحرجة.
Idadi ya waliokufa ilifikia 35 mara tu baada ya shambulio. Mbali na idadi hiyo ya watu 35, tulikuwa na watu pia waliojeruhiwa vibaya sana.
Hapa ndipo roketi ilipoangukia Jaramana, mashariki mwa mji mkuu Damascus. Ilifyatuliwa kutokea ngome ya mwisho ya waasi ya Ghouta Mashariki. Mwezi uliopita eneo hili lilikabiliwa na shambulio kali la majeshi ya Syria yakijaribu kuyafukuza makundi ya majeshi ya waasi. Raia 1400 wamekufa, Huku hali hii hatarishi ikisababisha mashirika ya misaada kupata taabu ya kuwafikia wale wote wanaohitaji kupewa msaada. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa mjini New York ulisema shirika linalohusika na uzuiaji wa silaha za kemikali linasema limepata shutuma kuhusu silaha zinazotumiwa Ghouta Mashariki na linasema kuwa kituo chake cha kuchunguza ukweli kinafanya uchunguzi huo sasa.
There are several allegations of use of chlorine,
Kuna shutuma kadhaa kuhusu utumiaji wa gesi ya klorini ambazo kituo cha kutafuta ukweli kinazichunguza.
and which the FFM is looking at.
Baadhi ya shutuma hizo zinahusishwa na serikali ya Syria na nyingine zinahusishwa na makundi ya waasi.
Some of them are attributed to the Syrian government, others to the armed opposition groups.
Shirika hilo tayari limekwisha chunguza zaidi ya kesi 70 za utumiaji wa gesi ya sumu nchini Syria tangu mwaka 2014. Serikali ya Syria inasema imelikomboa eneo la Ghouta Mashariki, ikiliita kuwa la mwisho la upinzani katika vita ndefu na ya umwagaji damu. Shambulio la roketi lililofanywa siku ya Jumanne ni shambulio mojawapo kubwa la maangamizi dhidi ya Damascus tangu mapigano yalipoanza. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu ni kuwa nchi 40 za Afrika zimesaini makubaliano ya kuwa na eneo huru la kibiashara barani humo. Watu 35 wamekufa katika shambulio la roketi lililofanyika katika mji mkuu wa Syria, Damascus. Karibu wasichana wote 110 waliotekwa na wanamgambo wa Boko Haram kutoka mji wa Dapchi mwezi uliopita wameachiliwa huru. Serikali inasema wasichana 101 wamepatikana hadi sasa, huku ikikana kuwa wamelipa fidia kwa wasichana hawa kuachiliwa huru. Walioshuhudia wanasema Boko Haram waliwaleta mjini Dapchi kwa msafara na kisha kuondoka mara moja. Ripoti pia zinaarifu kuwa wasichana watano wamepoteza maisha wakati wa utekaji nyara. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Ni machozi ya furaha kwa jamaa za wasichana waliokuwa wametoweka wa Dapchi. Baada ya majuma 6 wakiwa mateka, idadi kuu ya wasichana 110 waliotekwa kutoka taasisi ya sayansi na teknolojia ya Dapchi wamewekwa huru na kurudi nyumbani. Mmoja wa wazazi anaelezea furaha yake.
Mwanzoni niliposikia habari nilikuwa nasubiri hakikisho, ndipo niliamini walikuwa wanawekwa huru. Baada ya dakika 10-20 hivi, mji mzima ulifurika watu waliokuwa wanasherehekea kwa kusali. Watu walifurahi kweli. Waliwaleta wasichana mjini na kuwaweka huru, kisha wakawaagiza warudi makwao.
Kwa msichana mmoja anayekumbuka vyema siku walipotekwa nyara.
Tulilala usiku mmoja kisha wakatuagiza tupike chakula. Tukawauliza waturudishe nyumbani na wakaahidi kufanya hivyo, lakini baadaye walituhamisha na kutupeleka eneo tofauti.
Kwa serikali ambayo ndiyo ilifanya mazungumzo ya kuwekwa huru kwa wasichana hawa, hatua hii imepunguza shutuma kama vile kutoka kwa Amnesty International ambalo lilisema jeshi lilipuuza onyo kuhusu shambulio hilo. Serikali ya Nigeria imekana kutoa fidia kwa wasichana hao kuwekwa huru. Esther Kahumbi, BBC.
Na mwanasayansi wa ardhi wanaonya kuwa ufa mkubwa uliotokea katika eneo la bonde la Ufa nchini Kenya ni ishara kuwa bara la Afrika linagawanyika. Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi kutoka eneo hilo.
Eneo hili lote lilikuwa tambarare wiki moja iliyopita, lakini ongezeko la mvua na maporomoko ya ardhi yalichangia kupasuka kwa ardhi. Mashamba yaligawanyika na mabomba ya maji kuharibika. Sehemu hii ya barabara ilitengenezwa mara mbili. Sasa wasafiri wanahofia kuitumia na kujipata wakiporomokewa, hofu ambayo serikali ingependa kuondoa.
Contractor ataweza kuziba shimo yote yenye inaweza tokea anytime. Kwa hivyo wasikakuwe na wasiwasi yoyote kwenda Masai Mara, kwenda Narok, barabara itakuwa imefunguliwa.
Na hatari hii imefika hata katika baadhi ya nyumba katika eneo hili. Eliud Njuguna mwenye umri wa miaka 77 aliamka asubuhi moja na kupata ufa ukigawanya boma lake mara mbili. Alipatwa na wasiwasi mkubwa na kuamua kuibomoa nyumba yake mwenyewe akitumai kuijenga tena katika eneo salama.
Kĩrĩa kĩratũmire momore nyũmba nĩ kuona mũtaro nĩ ũkire kwĩ nyũmba.
Ilibidi nibomoe nyumba yangu kwa sababu ufa ulifika hadi kwa nyumba yangu.
Rĩu nyũmba ĩno ndĩngĩikara haha mũtaro wĩ haha, nĩũkuokerwo mũtaro-inĩ thĩinĩ, gũthũkangie indo iria ciothe na nginya nyũmba.
Kulikuwa na hatari ya ardhi kuporomoka na mali yangu yote kuharibiwa. Sasa hatuna pa kuishi, tumepewa malazi na jirani.
Lakini wanaohama waende wapi? Ufa huu unazidi kuenea huku serikali ukifanya utafiti kuelewa mwelekeo wake. Haijulikani ni lini au wapi ardhi itapasuka tena. Ufa huu unafululiza kwa kilomita kadhaa pande zote mbili ya barabara kuu, na kuna sehemu nyingine kama hapa ambapo una upana wa zaidi ya mita 20 na sehemu nyingine pia una kina kirefu hadi uwezi ukaona chini. Na wanasayansi sasa wanaonya kwamba kuna mambo mazito zaidi ambayo yanatendeka chini ya ardhi. Kulingana na wanajiolojia, matukio haya ni ishara kwamba bara Afrika inagawanyika tena katika bonde la Ufa.
Tunaelewa hii eneo liko kwenye bonde la Ufa, na bonde vile wanasema ni bonde kweli, ni kwa vile kuna sehemu moja ina tokana, kuna nyufa ambayo inaendelea kupanuka kila wakati. Inafanyika polepole sana, inachukua milioni ya miaka ili kuonekana. Kutakuwa na athari kwa vile kuna watu ambao tumeona hizi nyufa zinakuja mpaka kwa nyumba zao, itabidi wasonge mbali kidogo.
Wanasayansi wanasema nyufa hizi hatimaye zitaigawa Afrika mara mbili katika muda wa miaka milioni kadhaa ijayo. Lakini jambo la dharura kwa wakazi wa eneo hili ni usalama wao. Wanatumai tu kuwa hawaishi kwenye ufa ambao utaporomoka na kuzamisha maboma yao. Ferdinand Omondi, BBC, Bonde la Ufa, Kenya.
Na tuungane sasa na Profesa Fulbert Namwamba, yeye ni mtaalamu wa masuala haya akiwa mjini Louisiana nchini Marekani. Profesa Namwamba, hii ina maana gani? Ina maana bara jipya linaundwa, sio?
Ina maana kuwa gandunia la Afrika linapasuka vipande viwili, ikiwa Afrika Mashariki kuanzia bonde la Ufa hadi pembe ya Afrika itakuwa ikihamia mashariki, lakini itafungua polepole, sio haraka.
Hapa tunazungumzia miaka milioni 50. Ni kitu ambacho kimethibitishwa au ni wasiwasi wanahisi itatokea hivyo?
La, hili ni jambo ambalo limethibitishwa kisayansi, ila itakuwa vipande vipande, tukio mara kwa mara, pengine miaka 1000, lakini hili tukio linakuzwa na vitu vitatu. Kuna fikra tatu, nini kinakuza au kuchangia yaliyotukia hapo Narok.
Na binadamu anahusika pia kuchochea mgawanyiko huu.
Binadamu anahusika kwa njia mbili. La kwanza, kuna mvuke unaotolewa na Kenya Power Generation katika nguvu za geothermal, za umeme za geothermal. La pili, kuna mchanga unaochukuliwa kutoka Kedong Valley ukipelekwa katika mijengo Nairobi, ambao unavutia na kupasua, sababu ni kama mtu ukilalia godoro, ukilalia upande moja, ukitoka kwenye godoro, godoro linarudi chini. Kwa hivyo hizo mbili pia zinachangia nguvu za tektoniki zinazotokea kwenye bonde la Ufa.
Lakini hapo umetaja Profesa ni Kenya peke yake, lakini tunavyoambiwa ni kwamba Somalia, kipande cha Ethiopia na Tanzania ndio kitajitenga. Ni Kenya zaidi inaleta mgawanyiko huu.
La, haba na haba hujaza kibaba, na haiwezi kupasuka mara moja kila mahali. Pasuka hapa na pale. Sasa ni katika jambo lolote unafanya kuna nafasi yako ya tukio kutokea. Tutasema kuwa hii ndio nafasi ya Kenya tukio, lakini litatokea kote kwenye bonde la Ufa.
Lakini kwa nini wanaita litakuwa ni bara jipya? Kwa nini lisionekane kama kisiwa?
Haiwezi kuonekana kama kisima, sababu tukisema miaka milioni 50, hata kama inasonga tu nusu futi kwa miaka 10 haiwezi kuonekana, lakini kwa sababu ya yale yanayotukia na binadamu katika sehemu ile, ndivyo ilionekana kinagaubaga.
Profesa Fulbert Namwamba, asante sana kwa kuzungumza nasi. Hii taarifa ni ya kusisimua kweli kweli, na tutaendelea kujaribu
Pia na fikra hizi nitakuja kuangazia baadaye.
kabisa, na hasa wale watu wanaoishi pale kwenye mpasuko watakuwa wanajiuliza wahamie upande wa bara lipi. Baadaye kidogo katika habari za michezo utasikia kuhusu kiungo huyu wa zamani wa Liverpool na Real Madrid ambaye huenda akatupwa gerezani kwa miaka 5. Nitakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo, na draw ya klabu bingwa Afrika imemalizika sasa hivi na ngazi ya makundi imetolewa.
CA ya Uganda ambao wanacheza kwa mara ya kwanza wako kundi A na Al Ahly ya Misri. TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko kundi B. Wydad Casablanca unaona wanaopiga jaramba hapo wako kundi C wakitetea na Zesco United ya Zambia wapo kundi D. Na turejea hapa Uingereza, klabu ya Man United inafikiria kuwapa mashabiki mashairi makaratasi kama haya kuhanikiza klabu hiyo wakati inapocheza Old Trafford. Jose Mourinho anasema kwamba klabu uwanja huo umekuwa kimya sana na huenda watu wakianza kuimba hizo nyimbo watasaidia kuihanikiza timu hiyo. Na nyota huyo wa zamani wa Liverpool na Real Madrid Xabi Alonso anakabiliwa na uwezekano wa kwenda jela kwa miaka 5 na baada ya kukwepa kulipa kodi, tuhuma zilizotolewa na Hispania. Waendesha mashtaka wanasema anadaiwa takriban dola milioni 2.5 kutokana na mapato ya haki za picha zake. Alonso mwenyewe anakanusha vikali kuhusiana na taarifa hizo. Draw ya klabu bingwa Ulaya itakuwa kwenye bbcswahili.com. Wasiwasi umetanda kuwa vifaru weupe huenda wakatokomea kabisa duniani baada ya kifo cha kifaru mweupe wa kiume mwisho wa mwisho kabisa duniani, jina lake Sudan, huyo amefariki hivi karibuni. Victor Kenani ametuandalia taarifa kutoka Nairobi.
Hakuna aliyekuwa kama yeye. Kwa miaka kadhaa iliyopita, wanasayansi na wahifadhi wamejaribu kumsaidia Sudan, kifaru mweupe wa mwisho wa kiume, kujamiana. Kifaru huyo wa miaka 45 aliwekwa kwenye mtandao wa kijamii wa Tinder kama mseja katika kampeni ya umma kuokoa aina hii ya vifaru kutotoweka kabisa duniani. Lakini jini za kufanya hivyo ni ndogo mno, kwani vifaru wawili wa kike weupe wa mwisho duniani kutoka nyanda za kaskazini waliosalia ni mwanawe na mjukuu wake. Tumaini iliyosalia kwa aina hii ya vifaru ni kutumika kwa mbinu ya kiteknolojia ya kupandikiza yai nje ya mwili, mbinu ambayo haijawahi kutumika tena kwa vifaru.
Inawezekana kwamba tukitumia teknolojia ambayo ni ya IVF, pengine hiyo teknolojia inaweza kusaidia kwa sababu mayai ya wale wa kike yanaweza kutolewa, halafu katika laboratory haya mayai yakaweza kufanyiwa, yakasaidiwa kuwa fertilized, alafu yakazalishwa kwenye rhino ama faru wengine wale wamebaki wa Southern White.
Vifaru weupe wa mwisho walioishi porini walikuwa katika mbuga ya wanyama ya Garamba iliyoko kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini uwindaji haramu wa pembe za vifaru miaka 1970 hadi 80 ulimaliza wengi wa wanyama hawa, na hatua kwa hatua waliofugwa walikufa kutokana na uzee. Sudan alikuwa ameugua kwa muda, madaktari wakaamua kumwepushia mateso zaidi kutokana na ugonjwa na uzee. Vifaru weupe wa kaskazini waliosalia wanaishi katika hifadhi ya Ol Pejeta, wakilindwa na maafisa waliojihami masaa 24 wasije wakawindwa na majangili. Wamesalia angalau vifaru 30,000 ulimwenguni. Victor Kenani, BBC, Nairobi.
Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usiku mwema, alamsiki.